Kuna listi ya masupastar wengi sana hapa Bongo, and of course kwa upande wa watoto wa kike ambao wanaingiza pesa ndefu sana kutokana na mishe zao ambazo wanazifanya mwisho wa mwezi, mwaka, of course kutokana na utafiti ambao ulifanyika mwaka wa 2022. Leo nakuletea hii listi kwa upande wa watoto wa kike, and of course hapa tutaangalia wasanii lakini pia masupastar tu wa kawaida ambao wanaingiza pesa ndefu sana kwa mwezi na kwa mwaka pia. Sasa nafasi ya kwanza hapa tunamwangalia Official Zuchu. Ni moja kati ya watu ambao wamesemekana kwa sasa hivi, yani ni moja kati ya mastaa ambao wanaingiza pesa ndefu sana kwa upande wa watoto wa kike. Mfano mzuri tu kwa Zuchu ni mafanikio yake ambayo ameyapata kwa siku za hivi karibuni. Tumeona Zuchu sasa hivi anamiliki Range Rover, lakini pia nyumba ambayo anakaa, yani pesa ambayo analipa ile pango, man, ni noma sana. So mtonyo ambao anauingiza Zuchu mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka ni pesa ndefu sana, na ukizingatia muziki wake unauza sana sasa hivi. Ukiangalia ngoma zake ambazo amezitoa, of course zinafanya vizuri sana ndani ya wiki tu, viewers wamefika milioni 1 ndani ya siku 3 na vitu kama hivyo. So kutokana na kazi zake ambazo anazifanya za muziki na madili ambayo ameingia kwa sasa hivi, Zuchu anafanya kazi na ma endorsement mengi sana. So hiko ni kitu ambacho kinampatia pesa ndefu sana. Official Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wanaingiza pesa ndefu sana kwa upande wa watoto wa kike, ambaye anashika nafasi ya kwanza siku ya leo. Of course kwa Zuchu pia tumeangalia hapo. Sasa hapa tunaenda kutazama mpaka nafasi ya pili, na hapa tunamwangalia Official Nandy Nandela, mmoja kati ya watu ambao wanaingiza pesa ndefu pia. Hili tunalifahamu na hili sio la kulizungumzia sana. Nandy ni mmoja kati ya watu ambao tunafahamu wanafanya kazi na endorsement nyingi sana, lakini pia ni mfanyabiashara. Nimeona siku za hivi karibuni ana duka lake, I think ni duka la kwa ajili ya kuuza yale magauni ya harusi na vitu kama hivyo. So pesa ambayo anaingiza ni pesa ndefu sana, lakini pia tumeona Nandy muziki wake unamlipa sana, ni muziki wake, hizi ngoma zake ambazo amezitoa mbili kwa siku za hivi karibuni, kaachia tu ile official dancing video na lyric, of course zimeenda kinoma noma, ni zimeenda mbali sana, zimeenda viral kwa so ni kitu ambacho kinamuingiza hela sana. Kwa upande wa Nandy, pesa yake ndefu ambayo inaingia inatokana na digital platform za muziki, yani muziki anavyouza ndo pesa yake inaingia sana sana sana. So huyo ni Official Nandy ambaye anashika nafasi ya pili kwa siku za hivi karibuni. Alitusanua kuzinguana kidogo na mume wake Billnass, lakini sasa hivi yuko poa, na alisema pia anategemea kupata mtoto wa pili kwa Billnass na anategemea vacation nyingine. So huyo ni Nandy ambaye ana vitu vingi sana sana sana, ambaye ameshika siku ya pili, nafasi ya pili siku ya leo, na yeye anaingiza pesa ndefu sana mwisho wa mwezi, of course mwisho wa mwaka pia, cause hizi digital platform huaga zinalipa mwisho wa mwezi pia. So huyo ni Nandy Nandela. Tuangalie mpaka nafasi ya tatu hapa, tunaenda kumwangalia Chimama mwenyewe. Chimama bwana, Wema Sepetu of course. Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao kwanza tunatakiwa tufahamu ni watu ambao wapo kwenye hii game ya ustaa kwa muda mrefu sana. Ni mimi nakuwa namsikia Wema Sepetu, namtazama Wema Sepetu. So mpaka leo hii lazima kwenye swala la pesa atakuwa na pesa ndefu sana, na kuna watu ambao wanaweza wakajaji hapa kwa nini Wema Sepetu hayupo nafasi ya kwanza, cause ni boss lady, yani katika maboss lady ambao tunawazungumzia hapa Bongo, Wema Sepetu pia ni boss lady. Sasa kwa Wema Sepetu unaambiwa kwamba ana ile show yake ya kwenye TV, of course Cook with Wema, ile inamuingizia pesa pia. Of course amenunua airtime ambayo inamuingizia pesa ndefu sana sana sana. And of course pia Wema amekuwa na kampeni yake ambayo anaifanya sasa hivi ya watoto wa kike kuwanunulia mipira na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kimekuja kuonesha dhahiri shairi kwamba Wema Sepetu ana pesa ndefu sana, cause kufanya jambo kama lile tu inahitajika uwe na pesa nyingi sana kwa ajili ya kuandaa ma event na vitu kama hivyo. So Wema Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao wanaingiza pesa ndefu sana, na tunaweza kusema kwamba wanazichuma wote kwa pamoja. Inawezekana akawa anachukua kwa Whozu, anazileta zinakaa pamoja na pesa yake inakuwa ndefu sana sana, ambayo anaingiza Wema Sepetu kwenye nafasi ya tatu. Nafasi ya nne hapa tunaenda kumtazama of course Irene Uwoya. Sasa kwa Irene Uwoya hapa nikae vizuri kwanza. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuwa na wanakula bata sana yani, kwa Siku za hivi karibuni, sijui yupo Zanzibar, ni sehemu gani ile pale, na alikuja kufunguka ni kama siku mbili zilizopita kwamba yeye anaogea maziwa pamoja na asali. So ni vitu ambavyo vinaonesha pia dhahiri shairi kwamba Irene Uwoya ana pesa ndefu sana. Lakini sio hilo tu, Irene Uwoya tunatambua kwamba ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa wana ule utaratibu wa kula bata sana, yani bata ambalo anakula Irene Uwoya sio la mchezo. Mastaa wengi sana huaga wana doubt kumfuatisha Irene Uwoya, na kuna watu ambao walionekana kumzungumzia kwa siku za hivi karibuni, anafanya kazi gani, mbona kama bata ambayo anakula ni kubwa sana sana. So watu waliuliza vitu vingi sana. So kwa upande wa Irene Uwoya, yeye anaingiza pesa ndefu sana, and of course yeye ni tajiri pia hapa Bongo, ni moja kati ya maboss lady ambao wanapatikana hapa Bongo, lakini watu wamekuwa wakijiuliza Irene Uwoya ni kazi gani ambayo anaifanya. Irene Uwoya ambaye kwamba ni mwigizaji, labda pesa yake inaendelea kuingia kutokana na uigizaji, I don't know, lakini huyo ni Irene Uwoya ambaye anashika nafasi ya 4 siku ya leo. And of course nafasi ya 5 hapa tunaenda kumcheki Official Shilole. Shilole bwana, kwa upande wake yeye ni mmoja kati ya watu ambao tunatambua sasa hivi wanajishughulisha na biashara Shishi Food, ana branch hapa Dar kule Kijitonyama, lakini pia ana branch Dodoma ambayo ameifungua. So biashara zake zinaendelea kutanuka na kutanua wigo. Sasa hivyo vitu ambavyo tunavipima kabisa kwamba huyu mtu ana pesa sana, kwa hiyo migawa yake iko classic sana, ni migawa fulani hivi classic noma noma. Ninavyozungumzia classic ni classic sana sana sana. So kwa upande wa Shilole, yeye anaingiza pesa kutokana na biashara yake ambayo anaifanya, biashara ya mgahawa of course, ambapo kwa biashara ya mgahawa inaingiza pesa ndefu sana ukizingatia. Kwa upande wa Shilole, yeye anaingiza pesa kutokana na biashara yake ambayo anaifanya. And of course nimeona Baba Levo pia aliingia pale kwa ajili ya kwenda kuomba pesa kwa Shilole. So Shilole amejiwekeza huko na pesa yake inatokana na hiyo biashara yake ambayo anaifanya. So good for the game kabisa Shilole ambaye anashika nafasi ya 5 siku ya leo. Nafasi ya 6 hapa tunaenda kumtazama Niffer. Niffer pia hawajatofautiana sana na Shilole. Kwa upande wa Niffer, yeye Niffer ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara, lakini biashara yake yeye ni biashara ya nguo of course. Anafanya biashara ya nguo, lakini biashara ya vitu vya ndani pia, mambo ya vitu vya kupikia, vitu kama hivyo, yani na furniture pia waga anauza. Sasa kwa upande wa Niffer, yeye mimi nilimsikia anafunguka kwenye interview ambayo alifanya na Liliome of course. Alifunguka kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanaingiza pesa ndefu sana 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 kwa mwezi, na tunaona sasa hivi ana uwezo kwenda kufunga mzigo China, anaenda yeye mwenyewe bila kuagiza. So pesa ambayo anaingiza Niffer ni pesa ndefu sana, and of course ni moja kati ya inspiration kubwa sana kwa masupperstar kwa upande wa kike ambao wanafanya biashara, wamwangalie sana Niffer. Ni moja kati ya watu ambao wanapambana sana na wanapambania biashara zao. So huyo ni Niffer ambaye tumemwangalia hapo kwenye nafasi ya 6. And of course nafasi ya 7 hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper. Yani leo biashara au mastaa ambao wanafanya biashara wametuingilia sana kwenye hii top 10. And of course mpaka sasa hivi na hesabu hii nafasi ya 7, wengi sana ni wafanya biashara. Wasanii tumeona wawili, Nandy pamoja na Zuchu. Kwa upande wa Jacqueline Wolper, yeye anajihusisha na masuala ya urembo of course, mambo ya perfume, vipodozi na vitu kama hivyo. So pesa yake ndio huwaga inaingia huko sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye game ya ustaa kwa muda mrefu sana. So hiko ni kitu sio cha kushangaa sana kuona Jacqueline Wolper anaingia kwenye hii list, because ni moja kati ya watu ambao wamewekeza pesa kwa muda mrefu sana na pesa zake ndio tunaona matunda yake sasa hivi. Yeye mwenyewe anasema kwamba ameachana na ujana, ana deal na pesa na vitu kama hivyo. So pesa ambayo anaingiza Jacqueline Wolper ni pesa ndefu sana, and of course pia anaingia kwenye hii list ya masupperstar ambao wanaingiza pesa ndefu, and of course yeye anajishughulisha na masuala ya biashara. Hayo hapo. Nafasi ya 8 tunamtazama Kajala Frida. Kwa upande wa Kajala bwana, yeye siku za hivi karibuni sijamuona anaigiza, of course sijamuona kuigiza, lakini kwa upande wake ni mtu ambaye anafanya kazi na kampuni kubwa sana, na tunaambia kwamba ile kampuni ambayo anaifanya inajishughulisha na masuala ya pesa, so yeye anaingiza pesa huko, lakini pia vitu ambavyo anavimiliki, na tunaambia kwamba Kajala anakaa kwenye mjengo classic kabisa ambao unahitaji kodi kubwa sana kwa mwisho wa mwezi, lakini pia ana gari Range Rover, alimnunulia mwanawe Crown. So ana pesa ndefu sana ambayo anaingiza, na sasa hivi wana real show yao ya Behind the Gram inaendelea kuwapatia pesa sana yeye na mtoto wake. So hao ni watu ambao wanaingiza pesa ndefu pia, na Kajala kwenye nafasi ya 8 siku ya leo. Nafasi ya 9 tunaenda kumtazama Elizabeth of course Michael Lulu.
Huyu pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaingiza pesa na mume wake amekuwa anatoa mchango mkubwa sana kwake, namzungumzia Majizo. Sasa hivi ana duka lake ambalo amelifungua, duka la nguo, na ameanza kudeal sana na hizo mishe zake, huko anaingiza pesa ndefu sana. And of course Elizabeth Michael Lulu ni mmoja kati ya watu ambao wamejitenga sana na mambo ya kick sasa hivi na vitu kama hivyo. Yeye amechagua maisha fulani hivi personal sana. Huyo ni Elizabeth Michael of course ambaye anashika nafasi ya 9 siku ya leo, na yeye pia anaingiza pesa ndefu sana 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 mwisho wa mwezi na mwaka pia. Lakini pia hapa nafasi ya 10 tunamtazama Zari the Boss Lady. Hapa tunatoka nje ya Tanzania kidogo. And of course huyo pia ni moja, tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya Watanzania ambao sisi tunawafahamu. Kaishi sana hapa Bongo, ambao kwamba ana watoto ambao wanatokea hapa Bongo, namzungumzia watoto wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So kwa upande wa Zari the Boss Lady, yeye mwenyewe huaga anafungukaga, anajiita bilionea. So kama anajiita bilionea, sisi ni nani tusimuingize kwenye hii listi? Anaingia kwenye nafasi ya 10. And of course yeye ana biashara nyingi sana ambazo anazifanya, lakini pia ni boss lady, anamiliki magari mengi sana, anamiliki mijengo, and of course watoto wake wanasoma katika shule classic. So ni moja kati ya watu ambao wana pesa ndefu sana, ukizingatia ameishi na katika maisha yake, yani maisha yake kiujumla, Zari the Boss Lady amepata bahati ya kuishi na wanaume ambao wana pesa ndefu sana. So zile pesa design fulani hivi kama wamegawana, na pesa zake kwa asilimia kubwa sana amezipatia huko. So hiyo ni listi ambayo tumeitazama siku ya leo, hao mastaa 10 kwa upande wa watoto wa kike ambao wana pesa ndefu sana na wanaingiza pesa ndefu mwisho wa mwezi na mwaka pia. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na star wako ambaye unamuelewa na unamkubali na unatambua kwamba anaingiza pesa ndefu sana mwisho wa mwezi. And of course unaweza kuniandikia comment yako hapo, then tukaweza kwenda sawa. Subscribe and make sure to turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.